Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sarah Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Sarah Dikonko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Ulilala wapi Dorcas?
Acha kuuliza maswali ambayo majibu yake unayo mama.
Una malengo gani na mchumba mdogo wako?
Jerry yupo mikononi mwangu mama, na siwezi kumwachia niponyoke.
Jerry ni mchumba wa mdogo wako Angella, na leo jioni wanaleta posa.
Posa? Posa Angella ataisikia kwenye bomba.
Unataka kumfanyia nini mdogo wako? Dorcas, ona huruma.
Bifologo, toka lini ya chai tukawa na huruma? Mbona wewe unataka kujifanya kama vile Tomaso? Tafadhali mama, niache nitimize malengo yangu.
Dorcas.
Hebu niache mama.
Mimi ni mama yako Dorcas, lazima unisikilize. Huna sababu ya kutumia uchawi kumpora mdogo wako Angella mchumba wake.
Achana na mimi mama. Mmenicheka ujinga na kunidharau kwa muda mrefu sana. Sasa Dorcas Mtimkavu, nasimama hitaji la moyo wangu lilipo.
Hitaji la moyo wako liko wapi?
Hitaji la moyo wangu ni Jerry. Huo ni uchawi mdogo mama yangu Biforogo, lakini umepiga mweleka mpaka chini. Sasa ndio ujue binti yako Dorcas Mtimkavu ana nguvu maradufu.
Hiyo picha haipo kwenye simu mpenzi wangu.
Sasa kama haipo, ulikosea kuipiga picha humu.
Nikosea kupiga picha ina maana mimi mgeni wa kutumia simu kubwa?
Sijasema hivyo Joel mpenzi wangu, ila naona ni jambo la ajabu. Iweje uione nguo ya ndani Alafu ipige picha. Kwa nini sasa humu isiwepo?
Jambo hilo ndilo linalonichanganya kwa sababu inaonekana kabisa hapa kijijini kwenu kuna mambo ya ajabu ajabu yanaendelea.
Ina maana unataka kusema kuna uchawi?
Umenielewa vizuri sana, na mchawi huyo hayupo mbali.
Unataka kusema Daniela anahusika katika jambo hilo?
Aka. Sijamaanisha hivyo, ila kwa kuwa mchawi aliyeingia chumbani kwangu ni mwanamke, basi itakuwa yeye.
Daniela ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Isitoshe tunapendana sana. Hawezi kufanya hivyo Joel.
Sikiliza mchumbangu Angella, siku zote mtu akishakuwa mchawi anaweza kufanya jambo lolote, kwa hili usimtetee.
Sio kama namtetea Joel mpenzi wangu. Daniela hawezi kuwa mchawi. Kweli niamini mimi.
Tutafanyaje sasa? Hivi ni vitu vimeshaanza kuibuka katika ndoa yetu.
Joel mpenzi wangu, usiogope. Mungu yupo pamoja na sisi, atatupigania. Jambo la msingi tuoane haraka na tuondoke hapa kijijini.
Ewa,
Nakupenda Joel.
na mimi pia.
Mambo ya kisasa haya, wazee wangu. Taniwia radhi. Mimi sina habari.
Wewe mtani usijali, uko kwenye maya ya mtani wako, fanya utakavyo.
Basi kwa vile nimeambiwa niko kwenye uwanja wa mtani wangu na nifanye nitakavyo, basi naomba nianzie hapa. Zamani jambo hili lilikuwa linaandamana na pombe ya mtama, togwa na ulanzi, lakini siku hizi mambo kama haya, whisky, wine na champagne.
Maneno mengi hayo mtani. Ruhusa nishakupatia, nenda moja kwa moja.
Kwa kifupi, mzee wangu, mtani wako ana kuku jogoo, na jogoo wa mtani wako ameona koo kwenye banda lako.
Ah, kwa hiyo mtani, unataka kununua koli uliko katika banda langu?
Sadakta, sinaona kijana kamaliza kazi.
Sawa, nimeshawaelewa. Sasa mnamjua huyo koo alikuwa katika banda langu?
Anaitwa Angella mzee.
Ah, ndio hivyo hivyo, mimi sina habari.
Sawa, nimeelewa vizuri. Subirini. Biforogo.
Be mume wangu.
Hebu mwite binti yetu Angella.
Sawa mume wangu.
Sasa mtani, ngoja ile koo lije niliulize kama inaweza kukaa kwenye bandani kwenu.
Upo sahihi mtani.
Ndiyo baba, nakusikiliza.
Binti yangu Angella, hapa imeleta barua ya posa, aloleta ni mzee Mbawa kutoka kwa kijana mmoja anaitwa
Anaitwa Joel.
vizuri sana, anaitwa Joel. Sasa unamjua na tuipokee.
Ndiyo baba, naomba tuipokee. Huyo Joel ni kijana yule mwalimu niliyosoma naye. Bila shaka naomba tuipokee wazazi wangu.
Mwantala mwana wise mwantala somile.
Mwantala mwana wise mwantala somile.
Mwaesalele chakicho chajalika chachaka lulimalika chachaka twangalika chachaka Twala mwana wise mwantwala somile.
Cha. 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 Mwantala mwana wise mwantala somile.
Mwantala mwana wise
Mwantwala somile.
Mwantwalo mwana wise mwantwalo somile.
Mwale solele chagejo.
Cha.
Cha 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 cha.
Cha.
Kangale kachachaka.
Cha.
Gole male kachachaka.
Cha.
Ketale kachachaka.
Cha.
Kangale kachachaka.
Cha.
Twala mwana wise mwantwala somile.
Mwantwalo mwana wise mwantwalo somile.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya